Him to be there. So when we are throwing stone and throwing shoes, we are insulting God somehow. And that's why you find states do fail. They fail completely. Today, let me tell you, if we tukiamka tukute hatuna serikali, ndio utajua kila mtu anakuanga criminal. The church will not be here. Somebody else will come and throw me out here. That hiyo njia usikate. Hiyo njia unaona pale kuna mtu atakuja kujenga hapo. Seme mimi siwezi nikakaa bila nyumba na hii ni nafasi empty. But why are we living in order? Because there is government to put things in order. But once the government is not there, that's why you find criminals, they will come here, drug lords, they will come here, all kinds of bad viruses zitapata uwanja wa kuoperate. But now they cannot come because if they rise up, government is there. Now, but the other thing we need to be very careful also is about our police. Those human rights, I don't have problem with them. But they don't even stand for police. You find the policemen wanapigwa mawe, wanauawa, si ndio? Kwa sababu polisi anaambiwa enda utulize ile ghasia, si ndio? Na polisi anapewa rungu. Alafu unaona mwingine amekuja na panga, mwingine anabeba mawe, mwingine amekuja crying for the life of that police. Sasa polisi anajipata pale katikati. Huku nikijaribu kujitetea, watasema nimeonea mwananchi, nimemuumiza. Nikijiachilia nitauawa. What will I do? Kwa hivyo they should also mind police, our sons and our daughters. We are not saying waende wakiua watu ovyo ovyo. No, that is not good. Na mtu akifanya hivyo ashikwe na awekwe ndani. Policeman akiua mtu kimakosa ashikwe na aweke ndani na afunguliwe mashtaka. Lakini tujue ya kwamba huyu pia ni mwanadamu. Na wewe unabeba mawe, unabeba panga, unabeba rungu, unajaribu kuja kumuumiza, naye ako pale katikati, na akijaribu kutumia hii bunduki akutetee wewe na ajitetee, hamtaki, mumefanya makosa. Sasa anashindwa, what do I do if now? Na akikimbia atoroke hizo vitu, kutaharibika, watu watakuja wachome maduka za watu ambao hawana hatia. So how do we balance these things? Let us hold our country together. We can demonstrate, we can put government into check, we can criticize our leaders, we can speak where things are not going well, but we should also understand we should do things in a godly way, in a orderly way, in a way which is going to preserve our nation.